Mbali hataweza kuturudishia kile tunataka.
Amen.
So the thing today is about kumrudia Mungu or coming back to God.
Yes.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Malaki 3:7. Nitaenda haraka kwa maana leo sitaki kuwaacha kama Jumapili iliyopita. We want to finish in a good time ili uende ufanye mambo mengine, maana saa hii bado kuna usingizi na mbio za shuleni bado. Bado. Ndio maana unaona sijafungua mashirika, maana itakuwa mashirika yanasinzia, kwa maana bado mambo ya shule, kuna mambo ya vitabu, kuna mambo ya karo, kuna mambo ya nini, na wengine kubadilisha watoto kwa shule zingine. Yes, you can read, man of God.
Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari mdogo wa 7, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Twende kidogo hapo chini.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8.
Asante, tulia hapo kwanza.
Amen.
Sasa anasema kutoka enzi za baba yenu mpaka sasa mumekeuka upande.
Yes.
Ukireflect from your babu mpaka leo kulikuwa na ng'ombe ngapi?
Yes.
Huko kwenu tu ukipiga research huko nyuma kulikuwa na ng'ombe ngapi? Kulikuwa na vyakula vingapi? Lakini saa hii kwa nini tumemgeuka Mungu? Bwana asifiwe sana. Samu wazee hao walikuwa wanaabudu wasichokijua, lakini walikuwa wanaabudu wakifanya kulingana na desturi, kukamilisha kila ambacho kinahitajika.
Yes.
Hapa Bwana akawa anawaambia nirudieni nami nitawarudia. Nao wanauliza tukurudie kwa namna gani?
Amen.
Sasa leo nataka nikwambie, lazima tumrudie Bwana.
Yes.
Tukimrudia Bwana na yeye atatupatia kila ambacho kilikuwa kimeliwa na nzige na barare na matumatu, chote kitarekeshwa.
Yes. Amen. Amen.
Mwimbaji akasema nzige wamekula.
Amani ya wengi, nzige wameharibu afya ya wengi mno. Angalia, imebaki mifupa mikavu. Tazama, imebaki mifupa mikavu.
Amen. Nzige wamekula mpaka imebakia mifupa mikavu. Unaweza tembea watu wakikuona wanaona wewe ni mtu wa maana. Maana mtu wa maana ni maneno pamoja na vitendo vya mfuko.
Amen.
Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako hata ukakosa ukawa na maneno ya maana na una mfuko ni kazi bure. Mnaenda meeting kwenu mmeketi, ndugu yako mdogo, alafu wakati wewe unaongea unatoa point, lakini ndugu yako ana raise mkono tu anataka kuaibisha. Wanasema sema baba, sema. Tulia mwenzako aongee. Unasemaje? Mimi naona tu kuna haja ya kwenda kwa maneno mengi, mimi nitawapatia 50,000. Unasema sasa hiyo ndio lugha tunataka. Hiyo ndio lugha tunataka. Oh my God. Ama hujawahi ona kitu kama hicho kwa meeting ikifanyika? Jamani, aibu isipate watoto wangu wa Yerusalemu kwa sababu ya hiyo. Na kama kuna mtu alikufukuza kazi mahali, ataregret kufukuza kazi. Maana mkikutana ukifanya hivi atashangaa kumeendaje, kumeendaje. Mwaka huu kama kuna mtu alikufua nguo mahali, atashangaa, atatamani akuombe suti moja. Haleluya. Na kama wewe ni mama, kuna kamtu kalikuacha mahali, shauri yake, shauri yake. Upako wa mwaka huu ni wa ajabu. Angalia. Waswahili wanasemanga umtaniaye ndiye. Cheza na kumrudia Bwana. Kitabu cha Yoeli, Yoeli 2:12 na 13. Kitabu cha Yoeli 2:12.
Kitabu cha Yoeli 2:12 na 13.
Lakini
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Sikia, tulia hapo kwanza. Nirudieni mimi kwa kulia. Hata hii skrini kubwa muone. Tuanze pamoja. Mioyo yenu sio mrudie wakati mguu mmoja uko nje, mwingine uko wapi? Atunasema huku najua yakiharibika, huku bwana yako sawa. Ngoja nikwambie, ikiwa unataka kufanya usherati, jiuzulu. Hata kuja nitakupa nafasi ujiuzulu, ufanye kabisa. Alafu ukitosheka sasa rudi, tunakuombea toba na unarudi vizuri. Yaani fanya kitu hata ukifika siku ya hukumu ukiingia kwa moto unasema kweli usherati nilifanya kweli. Lakini sio unachomeka unasema lakini hata sikufanya vizuri. Haleluya.
Amen.
Hey! Mwaka huu amua, kama ni upande wa moto baki kwa moto, kama ni kwa baridi baki kwa eleweka tu.
Yes.
Na ukimrudia kwa moyo wako wote, naye atajua cha kukupatia.
Yes. Amen.
Ama hujawahi ona hata akibariki washerati huko kwa basana wabariki. Maana wameamua kwa moyo wao wote, wanataka wafanye usherati kwa moyo wao wote. Na ukimfuata Injili anakuambia mimi sijaamua. Maana ana agano na Mungu bado sijamalizana. Wewe pia kama unataka tukupe ruhusa, we are ready to give you that. Ili ukirudi wewe rudi vizuri fresh. Hey. Hapo imebamba. Ikifika ni kama ni kuingia mbinguni unasema ah, kweli mbinguni I deserve it. Lakini sio unaitwa chini unaenda mbinguni alafu unasema nilikuwa na 50-50. Mrudieni Bwana kwa moyo wenu wote na kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. This year jifungie kwa nyumba, lia ni kana kwamba hujawahi lia.
Yes. Amen.
Ukiregret, unajua, let me tell you, decision making is about you and God, asio wewe na mwanadamu.
Yes. Amen. Yes.
Usifanye vitu kwa sababu unataka kufurahisha jirani.
Amen.
Usifanye vitu kwa maana unataka kufurahisha rafiki.
Amen.
Usifanye vitu kwa maana unataka kufurahisha mkeo.
Yes.
Fanya vitu ili umfurahishe nani? Baba wa mbinguni.
Amen.
Kuna sehemu unaweza fanya ukasema nafanya kwa sababu mke wangu hajui, lakini yule ambaye aliyeniita ambaye ni Jehova, hata huyu asipojua yeye amejua, na yeye ndio employee, yeye ndiye the creator. Kama yeye ndiye the creator, anajua na anajua namkosea.
Amen. Yes. Amen.
I'm sinning not against my wife but against God.
Amen. Nafanya dhambi si kinyume cha mke wangu, lakini kinyume cha Mungu.
So decision making, usitake mtu akushawishi about decision making. Na ngoja nikwambie, jambo la ulevi unaliamulia by fire by force ndio kaacha ulevi.
Amen. Amen.
Ulevi si kitu utaacha tu nga.
Yes.
You need to have a decision. Muulize Baba Stella huyo hapa, atakwambia.
Amen. Yes.
Atakwambia I make decision. It's not easy.
Yes. Amen.
Wakati mwingine unapita karibu na baa unakuta chupa zimeshukishwa kwa crate ziko hapo.
Yes.
Unaangalia polisi na hapo unaangalia Guinness unasema kwa sababu tu leo ningekamata kama mbili kwanza ndio niondoke. Kwa sababu ndiyo Yesu. Ama mjawahi ona mwanaume ama mzee anaongea anasema nyinyi vijana mnalala, mimi mwanamke angetembea na mini skirt ni muaje. Hamjawahi sikia? Yaani kinachomshika tu ni Jehova peke yake.
Amen.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe
Na nini Bwana, na kumbe wewe hafanani.
Hey!
Kwa moyo wako wala mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee.
Kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Twende chini. Katika
Njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
hata ukafika mahali unakuta sasa dhambi imekukondolea macho, unataka kuingia, you take decision, unapiga kona. Maandiko yanasema sitorokeni tamaa za nini? Za ujanani. Bwana asifiwe sana. Kumsongea Mungu lazima ujitengeneze ukae katika utakatifu. Unapovaa utakatifu, ukimsongea na yeye pia anakuja.
Yes.
It's like you are going to see somebody.
Amen.
Nani amewahi ona shilingi na spark?
Yes.
Chukua spark mzito, alafu weke shilingi pale. Alafu uanze kuchezesha spark, ukifika hapa ukirudisha. Hiyo shilingi inafanya nini? Ama kijembe. Unaona kijembe kinaanza kusema nikuje, nikuje. Nikuje. Ukisongesha karibu inafanya nini? Ta! Sasa when you take decision, Jesus anakuwa kama spark.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Ikiwa utaamua mwanangu kumsongea inakuwa ngumu, na hawezi kurestore kama hujakuja. Hawezi fanya nini? Hawezi kukuregeshea wakati hujasongea karibu na yeye, na unamsongea katika moyo wako wote. Twende Yoeli. Ama ngoja hapo, ngoja hapo, ngoja hapo. Twende 7.
Mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: usiwe na hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Aha. Aha. Hekima inakujanga aje? Mtu anasema after all watu wa kanisa hawajaniona. After all hawajajua. Lakini nani ambaye anastahili kujua zaidi kuliko wote? Na anajua ama hajajua? Uko on safe side ama uko on the wrong side? Ndio wakati mwingine unafika mahali mambo mengine ambayo yanatakana kwako yaende nywe, unakutaka yanakuwa na milima kwa sababu naye amekutekesea mahali. Kuna Mwarabu aliyefundisha asubuhi alisema when you break that seal umevunja covenant. Mtu mwenye anaendesha malori akivunja hiyo seal njiani, akifika, jambo la kwanza anafaa awekwe ndani, ndio wachunguze mali yao iko yote, ndio wamuulize kwa nini alifungua. Kazi ovyo ovyo kwa watu. Anakuanga ameona kuna opportunity mahali ndiye anakuja. Hata wakati mapaka unajua kila mnyama anakuanga na sauti yake. Ng'ombe analia sauti yake, si ndio? Ndume kuna vile analia sauti yake, mke kuna vile analia, simba kuna vile analia. Sasa paka usiku wakati analia na sauti yake akitafuta mke, wewe umeinuka umeanza kwa dirisha. Shike, shike. Amefanya nini Masihi? Nashangaa.
Hey, hey, hey.
Nashangaa.
Hey, hey, hey.
Wewe lala, hao watu wanatafutana huko kimapenzi, wewe lala. Yesu ali nini nini nini?
Yesu aliwapa mikate.
Yeah.
Yesu aliponya wagonjwa. Yesu alifufua watu. Nashangaa, oh, nashangaa.
Tena sikia, waliomsaliti Yesu hawakuwa wale watu hawajaokoka. Walikuwa ni wale watu wako kwa huduma. Wakuu wa makuhani na washirika kama sisi, hao ndio walimhukumu Yesu. Usifikirie wale watu wa mataifa. Sasa wewe wakati unahukumiwa na wenzako, wajaka kulia hapa, anasema ati nitahama kanisa. Huko naenda ndio wakina Yuda sasa wamejipanga huko wakikungojea.
Amen.
Unafikiria tukitoka Jerusalem uko safe side? Hakuna safe side huko. Huko ndio wamekungojea. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna mwingine alikuja akaniambia, "Pastor, mimi nimetoka kwa kanisa ambayo washirika wanapeanana mimba hapo kwa hapo na pastor haongei." Unajua vitu vingine sasa.
Pastor anaweza shindwa kuongea mpaka sasa inabidi tumtafute Mungu. Sasa hizi kondoo ni vipi? Nikamwambia usione amenyamaza, kuna vile anaomba Mungu. Hajanyamaza bure. Maana hata yeye amekuwa confused. Haleluya. So tuombe wapendwa, tukisimama katika maombi, Mungu anatupeleka mbali. Na huwa unaona kila mtu anayesimama hapa anasema naona Yerusalemu inaenda mbali, naona Yerusalemu inafanyika hivi. Hizo vitu msifikirie wanavisema tu. Hata wengi wenu Mungu ashawaonyesha kwa ndoto mahali Yerusalemu inafanya nini? Inaenda. Na mimi huwa namuomba Mungu, namwambia Yerusalemu isifikie hapo kama sijaona na macho. Niko kama yule mchungaji aliyesema lazima muone Jesus amuombee ndiye afe. Na alipoletewa Jesus akamshika madhabahuni akamwambia Mungu nini? Sasa unaweza chukua mtumishi wako kwa maana nimeona kile nilitamani kuona.
Amen.
Na mimi sitaki kuona Yerusalemu ikiwa juu wakati niko mzee, mnanibeba ndio niende nione, mnanishika mkono ndio niende. Hapana. Nataka nione Yerusalemu nikiwa hivi nina nguvu. Nikisema chinjeni mbuzi tule, mnachinja na kula na meno yote. Sio na meno ya kupandika, unakula ni kama umeumwa na mfupa. Haleluya. Lakini nini itakachofanya tufike hapo? Kama wewe na mimi hatutashikana tuwe kitu kimoja, mwanangu, hatutafika. Mara nyingi unakuta hii roho ya kusikia umechapwa hapo unakimbia kule, unachapwa hapo unakimbia pale. Umechangia makanisa mengi, lakini hakuna kanisa unaweza simama ukasema ni kanisa yangu. Mwishowe sasa unachoka, unakaa nini? Na huko tulikuwa, huko tulikuwa. Kama ni kujenga tulijenga. Lakini sasa what happened? In finishing point hauwezi kufinish. Mimi nakuombea wakati unakaramika hata finishing point pia ufike kwa finishing point.
Amen.
Ama namna gani? Sasa umekasirika mpaka baraka yenye ulifanya kununua mabati, kununua nini, miti, mawe, yote inakuwa imekuwa hanged. Mzee mmoja akafanyia Mungu kazi, baadaye poverty ikamshika. Lakini alikufa wakati ambapo ametoka kanisani, hayuko kanisani. Sasa wakati alipokufa, hakufa kifo cha natural, alijinyonga. Na alipofika mbinguni, malaika akamuuliza, unatafuta nini? Akasema, mimi nimeamua nije mapema, maana shida na ile kazi nilifanya si nzuri. Nimetumikia kwa makanisa, wachungaji wa kora, waizi. Lakini akaulizwa, umejua kile kilikuwa kifanyike baada ya wewe kutubu, na ulikuwa unatubu kesho kutwa, na ulikuwa ukitubu baadaye watoto wako wa kwanza anafanya hivi, anafanya hivi, na kuna nyumba ya ghorofa, kuna magari unanunuliwa baada ya miaka mingapi? Na akafunuliwa TV akawekewa, akaona compound, akaona magari, akaona akitoka kwa nyumba kienda akifungua gari. Wakamwambia hiyo ndio ilikuwa inatendeka after two. Unajua aliambia malaika nini? Na kuomba niruhusu tu nirudi hapo hapo. Wakamwambia sasa, ngoja tuone mwili wako uko wapi. Fanya akiangalia mwili tayari unasema pamoja na wewe katika safari. Alafu mchungaji anasema jamii waweke mchanga, jamii waweke mchanga. Akasema wasimamishe, akasema nikiongea watasikia. Sasa wewe hakuna kurudi, utahukumia kifungo cha kujiua. Mwambie mwenzako usiwange na haraka na kitu chochote. Ati kwa sababu jirani amenunua gari unaanza kupeleka mzee wako pressure. Mama Stella, mwaka huu kama utanunua gari, usifikirie nimezeeka. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni wakati wa jirani. Na wewe Mungu anataka kuona unakuwa na bitterness na angriness ama unakuwa na roho ya huzuni. Mpaka jirani mwingine anakuanga na kejeli, anakuja anasema, nimeona gari yangu imekauka haina maji. Jirani, nilikuwa naomba unisaidie maji safi. Unajua hii iwe kwangu maji ya chumvi, inawekwa maji ya mineral. Nisaidie na mineral niweke. Kama una roho ya waru utampa. Hata mwingine anasema nitampa ya chumvi iende inok Ka TV tu kameingia kwa jirani tu ka 42. Kanafanya mama kwake aje. Kila anapopika sima anakata yake anakaa nje. Jamani, si uje tule, ah? Si nimekuwekea simu. Unakula ama ulipo? Why? Hataki kuambia kwamba TV iliingia kwa nani? Tulia. Huenda yako si 42. Huenda yako ni 50 something, 100.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine akaona watu wakiingia affordable house akaanza vita na kulia na kusema oh sijui nini. Unaonaje kama Mungu amekupangia wewe hutaingia affordable, lakini utajenga kama affordable. Yote ni yako.
Amen.
Njia za Mungu hazijulikani na mipango ya Mungu haieleweki. Nirudieni mliokula fungu la kumi mwaka jana, mwaka huu mrudieni. Mliokuwa waongo waongo mwaka jana, niko kazini, sina nafasi, sasa mwaka huu mrudieni nani? Tuko pamoja, lakini tunaongea kama baba na Yoeli. Yoeli 2. Yoeli 2:12.
Kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari mdogo wa 12, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Aha. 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 13.
13 nasema hivi: rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu,
Rarueni. Aha. Unasikia? Rarua moyo, si mavazi. Unajua wakati unamuona mtu amevaa karibu nusu uchi, moyoni mwake yuko hivyo. Maandiko yanasema kimtokacho mtu ndicho kimjaacho. Rarueni moyo wenu wala si mavazi. Aha.
mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Aha. Eh. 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 Si mwepesi wa hasira. Yaani ukimrudia leo yale ya mwaka jana anayaacha. Na angalia katika Paulo anasema katika Corinthians anasema ya kwamba sasa tazama ya kale yamefanya nini? Sasa if you are ready today, ako willing to take in. Jesus ako willing take you back in. Unajua sometimes groups zenye tunakaa nazo ndio zinatufanya tunaanza kukosa the value ya Christianity. Muislamu akijua hawezi kukushinda kukombana kuhusu Jesus na Muhammad, anafanyanga nini? Anainuka anaenda. Ukimfuatilia site anafanya nini? Vinaingia vita vya mangumi na mateke na mapanga. Why? Lakini wewe Mkristo ukaambiwa nini? Heri mtu yule asiyekwenda kuketi wala kusimama kwenye baraza, lakini sheria ya Bwana mchana, na mtu huyo hufananishwa kama mti uliopandwa huzaa matunda. Just do what it needed to be done.
Huifanya kile kinachostahili kufanyika,
The rest leave to the Lord.
mengine mwachie Bwana.
Nirudieni nami nitawarudia. Na anasema tumrudie katika kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza. Tena anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi. Ukienda nyumbani, just meditate this before you sleep. Read Joel 2:12 And 13.
Amen.
Pray, then live to the Lord.
Omba kisha mwachie Bwana.
I'm telling you, ikifika March, when you are with God.
Nakwambia. Yes. Yes.
Maandiko yanasema kama Bwana yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa? Anasema dhambi zetu ndizo zinatutenganisha na nani? Lakini mwaka huu ningependa nakwambia mwanangu, jaribu tu kutembea kwa faithfully. Nikupe tu miezi 6, vumilia tu 6, zikikushinda basi rudi. Kama atakuwa hajakubariki sasa rudi. Hizi tu 6, tembea tu kwa utakatifu peke yake. Peke yake tu. Na mwingine ananiambia, pastor, kama si Yerusalemu ndoa yangu ningeiasha moto kama kiberiti. Nikamwambia, kwani Yerusalemu imefanya nini na ndoa imefanya nini? Akasema huyu mzee ameteka advantage kwa wokovu wangu. Hanijui. Nikamwambia basi hiyo hasira ikohoe itoke. Kohoe ikitoka unabaki wewe. Unajua, wacha nikwambie, wakati mwingine mtu akiteka advantage because ya wokovu wako, inafikanga wakati mwalimu alisema kuna vita vingine ni vyako na vita vingine si vyako, ni vya nani? So Mungu anapoona it is not your war, ni vita vyake, maana umemwachia. Saa zingine utafika mahali unamwangalia ule mzee, unasema Mungu msamehe sasa. Unamwambia sasa ndo unajua kuna maombi mengine unaweza ombea mtu Mungu amsamehe mpaka ukachoka ukamwambia sasa Mungu nisamehe mimi, nisamehe mimi kwa niaba yake msamehe. Don't fight, don't fight.
Usipigane.
Kuna mama mmoja akaenda akapata mzee wake kwa mpango wa kando, watu wamejaa wanaangalia dirishani. Alipoenda akaona na akarudi nyumbani. Watu wakaulizana wakasema, sasa sisi tunaangalia tukicheka nini? Mke wake ameangalia na akafanya nini? Hata sisi tuende nyumbani, hata wakaenda nyumbani. Maana kweli it's not your business na wewe uko hapo. Wakaenda nyumbani. Bwana alipofika nyumbani mama hakusema. Akamuuliza, utaoga kwanza ama utakunywa uji kwanza? Sasa mzee akawa anajiuliza, niliona vibaya kama ameniona. Hakuna wipo ninaua ndani ya mtu kama vile unajua ukweli na mtu anajua umejua na hujauliza. Unajua hivyo? Yule mzee alilala siku ya kwanza, siku ya pili, siku nyingine akiwa kwa TV. Sasa baada ya hiyo kufanyika, kesho yake kuangalia kwa TV akasikia mama mmoja alimpata mume wake kwa mpango wa kando, akawatunga kisu na mpango wa kando akafa. Ingine akasoma kwa gazeti akasikia mama mmoja alimuua mzee wake alipokuwa kwa usingizi analala. Ilibidi aliporudi akapiga magoti akamwambia, mama sikia, sikia mama, sikia. Nimekuwa nikifanya mabaya sana, nimekuwa tu nikifanya mabaya, lakini leo nataka nitubu. Unatubu mimi Mungu? Tulia mama, nataka ku. Ngoja nikwambie, when you leave it to the Lord, the Lord. Lakini sasa ubaya unapomwachia Mungu, unataka Mungu afanye leo leo, ubaya wetu leo. Eh? Ati nani? Kama si sasa unataka afanye? Hata wakati mwingine boss anakupeleka vibaya kazini, mpaka anakufutisha kazi, mpaka unasema kama si Ukristo, Mungu wake up, avenge my war. Lakini Mungu arauki haraka, mpaka unafika mahali unaanza kusema sijui niamue nitumie tu nguvu zangu sijui. Siku moja itafika utamwangalianga yule boss, unasema labda hujamuona. Mimi kuna wakati nilikuwa Kaliwax nikifanya kazi Kaliwax. Wakati huo nilikuwa nikifanya wateule, mambo ya shule ikawa imeingia na vita, nimevutwa, wala naacha. Lakini hakuna mwenye alinichukiza sana kama huyu wa Kaliwax. Nimekuja nimechelewa na 2 minutes. Wengine wanakuja wamechelewa na 5 minutes, hasemi kitu.
Nilifua dust coat na gloves na gumboot na nikampa na kitambulisho. Nikamwambia chukua hii kazi, patia yule unataka. Mimi ninaenda nimtumikie Mungu. Nilipofika nyumbani mke wangu aliniuliza, wewe uko tu sawa kweli? Unaacha kazi, unaona vile tuko, vile maisha yako. Mimi nikamwambia sasa mahali imefika, wacha Mungu achukue mkondo wake mwenyewe. From that time sasa ndio nikasema hapana, sitakaa tu. Nikaanza kupika mchei. Unajua mchei? Nikaanza kupika mchei. Nikifika kwa mchei, mwanangu mmoja wewe yuko hapa, ananiambia utapandisha kokoto kwa ghorofa ya tatu, lori moja tani 7 yote. Nilipomaliza after 4 hours ananiambia umemaliza haraka sana, utapandisha na mchanga. Nikapandisha, na nilipomaliza nikamwambia sikia, ninajua vizuri kila lori ikipandishwa mtu analipwa kivyake. Hii hatufanyi kisiku, hii ni contract. Bwana asifiwe sana. Aliposikia nimesema contract, alisema sasa sina pesa yote lakini nitakupa kiasi, lakini kesho kicha nitakumalizia pole pole. Sasa tukawa marafiki. Sasa akawa kama hayuko, mimi ndiye nasimamia wengine. Why? Because I was at work. Mimi nilikuwa nikiingia kwa mjengo, naingia kama nimevaa suti na sharpshooter. Watu wakija kutafuta kazi kwa mjengo wanakuja kwangu, wanamwacha foreman, wanakuja kwangu, boss, tulikuwa tunaomba kama unaweza tupatie kazi. Siku moja nikawa niko Utange, niko huko kwa mjengo. Foreman mmoja alipoona inatendeka hivyo, kaniambia kuanzia leo Emmanuel hakuna kazi hapa. Na mimi nikamwambia hakuna shida, Mungu yuko. Siku moja alikuja tukiwa na kanisa hapa chini. Sio aliletwanga na Ibrahim ama na wewe, hata nilikuwa sijawahi kuambia. Aliponiona ni mimi, hajawahi rudi tena. This year Mungu akufanyie kitu tu, wale walikuona na macho mengine, wakikuona macho hii wanaona kitu kingine tofauti. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ukimrudia Bwana na Bwana anabadilisha. Nilipoamua kumrudia Bwana, niliamua nikasema kitu cha kwanza ulevi. Mimi nilimsumbua askofu wangu sana na ulevi. Wacha vile mzee kanisa anasemanga alisumbua. Mimi hata mzee kanisa hakusumbua. Niliambia tu Mungu kama ni wa Yerusalemu awache. Kama si wa Yerusalemu aendelee kunywa. Lakini mimi nilisumbua. Pastor Evan sasa ndiye alikuwa anapeleka maneno kwa bishop. Mpaka ananipiga picha na simu anapeleka. Mimi mwenyewe nikamwambia bishop, sasa kuanzia leo sitaongoza ibada, nataka nikabiliane na ile jambo nimalizane nalo kwanza. Sasa nilipomgusia pilipili, na kweli unafanyanga nini mbele ya madhabahu na wewe mwenyewe mlevi, mtu mlevi wa mwisho. Sasa kwa nyumba nahukumiwa, bishop ndiye hakunihukumu. Lakini nikaacha kwa muda, nikasema I need to take some decision. Nika take decision, tukawa na maombi ya 3 days. Nikafunga hiyo maombi, nikalia, nikaomboleza, nikararua moyo wangu kama si mavazi, na Mungu akani.